Viongozi wa Simba Sport Club wamekutana leo kufanya kikao kuhusu mwenendo wa timu yao. Mambo ambayo wameweza kujadiliana ni pamoja na kutafuta kocha mkuu wa timu hiyo, ambapo kwa sasa timu hiyo inanolewa na Juma Mgunda ambaye ni kocha wa zamani wa timu za hapa ligi kuu, lakini mara ya mwisho alikuwa timu ya Coastal Union kutoka pale mkoani Tanga. Lakini ajenda nyingine ambayo imejadiliwa ni kuhusiana na kombe la klabu bingwa, ambapo Simba imeingia katika hatua ya makundi. Kwa hivyo makundi yatapangwa hivi karibuni, kwani itakiwa ipangwe tarehe 16 mwezi huu wa 11, lakini shirikisho la soka barani Afrika liliweza kuahirisha makundi hayo, upangaji makundi hayo. Kwa hivyo itatoa tarehe nyingine rasmi kwa ajili ya kupanga makundi. Kwa hivyo hiyo ni moja ya ajenda ambayo Simba wameweza kuzungumzia katika kikao chao hicho cha wakurugenzi wa timu hiyo. Lakini pia jambo lingine amezungumzia ni kuhusiana na usajili kunako dirisha dogo la Januari, kwani ukiangalia Simba ina mapungufu kadhaa katika timu yao. Kwa hivyo wanataka kuongezea uimara wa kikosi chao kuweza kupambana katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyojua barani Afrika ni ligi ngumu, kwa hivyo inahitaji uwe na wachezaji mahiri na wenye uwezo mkubwa. Ajenda nyingine ambayo imejadiliwa pia ni kuhusiana na kupambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba wanachukua kombe la ligi kuu. Hiyo nayo ni moja ya ajenda ambazo zimeweza kujadiliwa katika kikao hicho ambacho kimefanyika leo mapema jijini Dar es Salaam. Lakini pia ukiachana na hilo pia wamejadiliana kuhusiana na kocha mpya. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa Simba wakapata kocha mpya kabla hata kombe la dunia halijaisha, kwani Juma Mgunda sasa ndiyo kocha mkuu wa muda wa timu hiyo. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wakapata kocha mwingine na wakamtambulisha hivi karibuni. Lakini hizo ni ajenda ambazo zimekuwa zimejadiliwa. Tusubiri kuona, pengine wanaweza kumwacha Juma Mgunda amalize msimu ama kuleta kocha mwingine. Ni swala ambalo tunasubiri wote kuweza kujua nini kitatokea. Lakini hayo ni mawili matatu ambayo yameweza kujadiliwa na timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi kutoka pale viunga vya Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada. Tukutakie siku njema na tukutakie pia weekend njema. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Bye bye.